Changamoto ya pembejeo za kilimo imeendelea kuwa kikwazo kwa wakulima katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma na kusababisha wengi wao kushindwa kuendeleza kilimo cha kibiashara bali kujikimu kwa chakula. Kauli hiyo imetolewa katika maadhimisho ya siku ya mkulima iliyofanyika katika kijiji cha Nyenge, kata ya Kurugongo, wilaya ya Kasulu, ambapo walipatiwa semina ya kilimo bora na shirika lisilo la kiserikali la CIAT kwa ushirikiano na makampuni mbalimbali ya mbegu kupitia mashamba darasa ya baadhi ya wakulima.
Baadhi ya wakulima wameeleza licha ya changamoto zinazowakabili, lakini pia kumekuwa na baadhi ya mafanikio kupitia shughuli za kilimo mara baada ya kupatiwa elimu ya kilimo bora.
Naomba sasa makampuni ya mbegu yaanze sasa juhudi za makusudi za kutuletea mbegu za kutosha ili tuweze kupanda kwa mashamba makubwa baada ya kuwa tumepata mbinu halisi na matumizi bora ya mbegu bora za maharage.
Wanahitaji kujua mambo. Kijana hapa ametumia maneno ya Kiingereza, lakini motivation ni motisha kwa Kiswahili. Anahitaji kujua ni motisha gani itatolewa kwa vijana ili waweze kujikita zaidi kwenye uzalishaji wa na hatimaye waweze.
Bwana Gerald, haya maharage haya ni biashara.
Tunajipandia kienyeji, tukaenda shambani tunavuna gunia 2 kwa heka na tunapata kama ni mahindi gunia 3, tunagawana kwa ajili ya chakula cha watoto.
Ni bahati nzuri mji wa Kasulu, ninajua historia japo nilitoka kidogo.
Hatupunguze wala.
Kutokana na changamoto hizo, wakulima wamepatiwa semina ya kutambua pembejeo bora zinazofaa kwa ajili ya kilimo cha maharage pamoja na kutambua masoko endapo atazingatia viwango vya ubora wa bidhaa.
Kutoka kilimo cha kawaida cha maharage kwenda kilimo cha kisasa ambacho tayari unatumia pembejeo. Hali ya chakula katika wilaya ya Kasulu ni nzuri, hatuna tatizo la njaa.
Tafuta wadau wenye uwezo, kampuni binafsi, na kuweza kupita kuangalia ubora kufuatana na soko linachohitaji.
Akifungua maadhimisho ya siku ya mkulima, afisa tarafa Heru Chini wilaya ya Kasulu Amandus Nzamba amewataka wakulima kutumia siku hiyo kujifunza kilimo chenye tija, lakini pia kutunza chakula.
Ni kutekeleza mwito wa kilimo bora cha tija ili kupata chakula cha kutosha kwa kaya na kuongeza kipato hususani kwa mkulima mdogo. Kilimo cha mazoea, kulima bila utaalamu, tunaomba sasa kiwe ni historia.
Kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.